Miezi kwa mkataba ni vile vile.
Sasa kwa nini huyu miezi imeshapita tangu mwezi wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano?
Yaani mkuu, mimi naomba nilichukue tuifanyike kazi, kuwezekana wiki hii hawa wapewe malipo yao.
Wiki hii wana tangu mwaka jana. Mimi nataka kujua kwa nini tangu mwaka jana mwezi wa 10 hawajapata hela yao. Hivi nyewe mna hivi haya maisha mshawahi kuishi? Ushawahi kutoka asubuhi unaenda kubangaiza kama mama au baba, alafu hela yako ikashikiliwa? Unajua machungu unayopata mwananchi? Hawa wanakula kwa jasho lao. Ukitaka kujua ya kwamba sisi ndio wale tunaosema riziki yetu iko miguuni, nisipotoka siri. Unajua hayo maisha lakini?
Jua.
Au mnaona hawana mtetezi?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sio kwamba hawana mtetezi. Mimi ninachoomba ni
Kwa hiyo ingekuwa ni nyinyi kwenye maofisi yako, kwa mfano kama wewe ukienda safari afu usilipo posho, utafurahi?
Sitafurahi, lakini ninachosema mimi ninaomba, nikiri kweli tumefanya makosa, kamati ikae, ikiwezekana tumite yule fundi aliyekuwa na mkataba, iandikwe muhtasari, pesa zichukuliwe, wataenda na fundi kwa sababu lazima zifike kwa yule fundi aliyekuwa anafanya kazi kuepusha hoja. Aje na maaskari wanaodai wapewe hela yao kwa sababu ni stahiki yake kwenda kukatwa.
Okay, swali. Huo ushauri unaoutoa, kwa nini hukuwa nao kufanyia kazi miaka yote, miezi yote wakati wanaomba hela yao? Yaani huo ushauri hukuwa nao kipindi chote kwa nini? Kwa nini mambo madogo madogo hamyamalizi nyinyi wenyewe tu mkawapa wananchi haki zao? Mtafute huyo mkuu wa shule.
Sawa.
Kamati nakaa kesho asubuhi. Tuliotoka Arusha, ombeni taarifa kama huyo bwana anapatikana kule atafutwe kesho aje. Kesho hao watu wawe na hela yao.
Sawa.
Na msaidizi wangu toka Arusha, chukua namba ya huyo kaka ili kesho akipata hela atupe taarifa.